Hakika yeye ni mfalme, zaidi yake hakuna mwingine. Tunaliinua jina la Yesu jioni ya leo kwamba lipite kila mahali, sifa hizi zifike kwenye kiti chako cha enzi, ukashuke na kuponya. Waweza, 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 sema waweza, anaweza, Yesu waweza, Yesu waweza, Yesu waweza, waweza, Yesu waweza, waweza, Yesu waweza, Yesu waweza, Yesu waweza, Yesu waweza, Yesu waweza, Yesu waweza, Bwana waweza, wewe waweza. Hebu inua mkono wako namna hii. Yeye anaweza, anaweza kukushindia. Hakuna neno linalomshinda yeye. Yeye ni Bwana wa mabwana, enzi yote ni yake. Hakuna lililo gumu linalomshinda Yesu. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Imba waweza, wewe waweza, Yesu waweza, Bwana waweza.
Hallelujah.
Makofi kwa ajili ya Bwana, ongeza na vigelegele kabisa. Haleluya!
Yes. Kama namshangilia Bwana Yesu ni ya juu kabisa. Hallelujah. Mpigie Bwana Yesu makofi ya juu. Pigie Bwana Yesu makofi ya juu kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Ni wakati mwingine tunaenda kuialika damu ya Yesu. Ni wakati mwingine tunaenda kuialika damu ya Yesu ipite kwenye madhabahu. Madhabahu inaonekana mbele yetu, madhabahu ambao ni wewe, ili Mungu anapopita akutane na wewe, akutumie wewe, kwa sababu wewe ni madhabahu yake anayekutegemea. Kwa madhabahu yake ikiwa ni chafu, ataacha, atapita juu. So unatakiwa kuitengeneza madhabahu yako katika damu ya Yesu. Tunataka tuende mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Ukitegea umejitegea mwenyewe. Tuende mbele za Mungu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wewe ni moto ulao na sisi watoto wako, e Bwana. Tuko mbele za uso wako katika damu ya mwana kondoo. Saa imefika umtukuze Kristo ndani yetu, e Bwana. Saa imefika ulitukuze jina lako Bwana mahali hapa. Saa imefika ulitukuze jina lako mahali popote wanapotusikia kutoka hapa mahali hapa Mbezi Beach, ambapo umepachagua kuliweka jina lako e Bwana kuwa ni kituo chako, ni chemichemi ya uzima kutoka mahali hapa Bwana, na watu wako wafanyike kuwa furaha kwa damu Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Tuko mbele za uso wako Mungu mtakatifu katika damu Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Umetupa madhabahu e Mungu, umetupa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho, kwani ni hiyo damu ifanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu e Bwana. Nasi tunakisogelea kiti chako kwa neema na rehema kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Tunapoenda kusikia neno lako e Bwana, watoto wako wa kiume na wa kike tumekisogelea kiti chako e Mfalme kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ya hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye utakaso, kwa damu yako yenye uweza, kwa damu yako yenye nguvu na moto. Chochote kijinwacho juu ya elimu yako e Bwana, jioni ya leo Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, Roho Mtakatifu karibu mahali hapa utudumie. Roho Mtakatifu karibu na moto wako. Roho Mtakatifu karibu na uwezo wako.
Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako. Roho Mtakatifu, pita mahali hapa uhudumia watu wako. Roho Mtakatifu, karibu na uweza na ukuu wako. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa. Roho Mtakatifu, karibu mioyoni mwetu. Roho Mtakatifu, karibu katika ibada hii. Roho Mtakatifu, karibu wahudumia watu wako. Roho Mtakatifu, pita kama moto kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu na moto, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mbingu zako zikae wazi kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Mbingu zako zikae wazi kwa ajili ya jioni ya leo. Mbingu zako zikae wazi kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. Magonjwa yakapate kuachia kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Maana umetupa damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho e Bwana. Tunawapatanisha watu wako e Mungu wanaotusikiliza e Bwana kupitia vyombo e Bwana, kupitia Upendo Radio, kupitia Upendo TV, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kupitia Labi TV e Bwana, kupitia KKKT YouTube Mbezi Beach e Bwana, tunanyunyiza damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunanyunyiza damu yako ya thamani yenye nguvu na moto, damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ikafungue malango ya watu wako e Bwana, na watu wako wakafanyika kuwa furaha e Bwana, wanapolitia jina lako Mfalme, wanapolisikia neno lako Mfalme, ukawaponya na kuwaondolea e Mungu hofu kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, hofu ya taarifa mbaya ya magonjwa kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu na moto, ninairuhusu hiyo damu yako e Bwana ikaondoe chochote kizuiacho juu ya elimu yako e Bwana, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ukaondoe katika hali ya kutishwa na kuonewa, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu na moto, kwa damu yako yenye utakaso, kwa damu yako yenye nguvu na kufungua, kwa damu Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu upite na kufungua, moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye mioyo waliokatishwa tamaa, na peleka damu Yesu Kristo kuwafungua na kuachilia huru, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye haki, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye kuokoa, ni Mungu utakasaye e Bwana, ni Mungu uliye mpatanishi. Nguvu za giza, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, sikieni neno la Bwana. Hamtazuia mpango wa Mungu wa kuokoa na kuponya. Hamtazuia katika damu ya Yesu Kristo. Wachawi mliosimamishwa katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mawakala wote Mungu na wakemee katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Sikia mbingu, sikia ardhi, kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu likatukuzwe, jina la Yesu likapata kuinuliwa, jina la Yesu likapata kuokoa, jina la Yesu likapata kuwainua, jina la Yesu katoa magonjwa, jina la Yesu kaondoa upofu, jina la Yesu kaondoa ukiziwi, jina la Yesu kaondoa ukipofu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Masikio yetu ya ndani yakasikia neno lako, macho yetu ya ndani yakaone e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya Yesu magonjwa ya kutupiwa sasa toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa toka, achia kwa damu ya mwana kondoo. Sasa achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ugonjwa ukapata kuachia sasa, kila aina uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tabia zisizo za kwako Baba tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunazifuta kwenye mioyo ya watoto wako, tunazifuta kwenye akili zao kwa damu ya Yesu Kristo. Walipokea neno lako Mungu ambalo ni chakula cha uzima, watatembea kwa ushindi, dhambi haitawashinda, uovu hautawashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina uharibifu, kila aina ya zinaa, kila aina uovu kwa damu ya Yesu Kristo, achia watoto wa Mungu, achia vijana, achia wazee, achia watoto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu mkuu, tunakuinulia sifa kwa sababu unastahili wewe peke yako kuwaponya na kuwainua Bwana. Ukaondoe hofu ya korona watu wako Mungu, wakujue wewe Mungu mkuu mwenye kutisha na mwenye kushika maagano. Wewe peke yako ndiye Mungu wa kweli. Wewe peke yako ndiye Mungu uwezaye kuponya na kuondoa hofu. Yesu Kristo inamaseke ya mandoloboseke rikoloboshaka la makoria rapa kokolobosende rikoloboshaka, kila hofu ambayo imetanda juu ya dunia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, wote wanaokutumainia Bwana hawatatikisika. Wewe Mungu wa milele, wali Watasimama imara, watakuwa kwenye mwamba imara ambaye ni wewe Kristo, mwamba imara. Wewe ndiye msingi imara katika damu ya Yesu Kristo. Yoyote aliyejengwa katika wewe Bwana hatakuwa salama. Waliojengwa juu ya mchanga watapotea na kuangamia. Kwa damu yako ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kila aliyeingia katika malango ya Bwana asikie neno lako na kuelewa na kulishika. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana umesema ni siku hizi za mwisho watoto wako wa kiume na wa kike Mungu wataona maono na kutabiri. Kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya uweza ikaachiliwa juu yao, roho ya maarifa na ufahamu na kumcha Mungu vikaachiliwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa sio sehemu zao, kwa damu ya Yesu Kristo toka chia kwa damu ya mwana kondoo, toka chia kwa damu ya mwana kondoo, toka chia kwa damu ya mwana kondoo, toka chia kwa damu ya mwana kondoo. Uwezo wa kifalme na mamlaka zikaachiliwa juu yao sasa na hata milele, kwa ajili ya jina lako Bwana. Kando robo shaka la makoria. Mungu mkuu, tunamsimamisha mtumishi wako Bwana jioni ya leo, umpake mafuta kwa ajili ya kazi yako na msalaba wako, upate kutukuka wewe Bwana. Fanyika kuwa kinywa chake Bwana, fanyika kuwa moto na uponyaji. Neno lako likafanyike moto na uweza na mamlaka, ukiponya na kufungua, kwa sababu ni saa yako ambayo iko Mungu. Umesema wakuabudu halisi watakuabudu wewe katika roho na kweli, nasi tunatamani kukuabudu katika roho na kweli. Tuwezeshe Bwana, mioyo yetu ikapate kutahiriwa Mungu, tukakuone wewe, tusione vitu, tukuone wewe, tukujue wewe Mungu wa kweli na uwezo wako na nguvu zako, na ufalme wako ukapate kujengwa ndani ya kila mmoja wetu Bwana. Kila aliyeingia katika malango ya Bwana asitoke kama alivyokuja, umbadilishe, maana wewe ni Mungu uliye mfinyanzi. Kwa damu ya Yesu Kristo ni chombo chako, ukifinyanga kwa ajili ya jina lako Baba. Asante kwa sababu natusikia Baba, asante kwa sababu upo, tunajua upo. Asante kwa sababu ya ukuu wako na heshima yako. Asante kwa ajili ya taifa hili ambalo umelichagua kuliweka jina lako. Mungu, achilia nguvu juu ya watu wako, juu ya kanisa lako, juu ya watu wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu na moto, kwa damu yako e Mungu, takasa watu wako, litakase kanisa lako ukiliandaa Bwana, maana uko malangoni kulichukua. Yesu Kristo mfalme wa amani, ruhusu uwezo wa kifalme katikati ya watoto wako na watumishi wako e Bwana, kulijua jina lako na kulijua siri zako na kujua mapenzi yako na kujua majira na nyakati za kujiliwa kwao, maana wewe ni Mungu ukaribu kuja kwa ajili ya kanisa lako. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, mwenye masikio na alisikie neno la Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo, moto ukale ndani yao wapate kuelewa na kujua Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo wakujua wewe pekee na uwezo wako na nguvu zako na utukufu wako na heshima yako, maana umelijilia kwa ajili ya utukufu wako. Kwa damu ya Yesu Kristo, mauti na kuzimu toka chia juu ya maisha yao, toka chia kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, toka chia kwa damu ya Yesu Kristo, toka chia kila hali ya kukata tamaa, kila hali ya kukata tamaa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto, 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 kila upofu toka tia, toka tia kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti na kuzimu toka tia kwa damu ya Yesu Kristo. Na ruhusu wa moto upite, ile hamu ya kuomba na kunyenyekea mbele zako Bwana ikaachiliwa juu ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu na sisi watoto wako Bwana, tunakurudishia heshima na tukuzo kwa sababu unastahili wewe peke yako. Tupe kunyenyekea kwako Mungu mtakatifu, nguvu zako na uwezo wako ziachiliwe mahali hapa. Kila aliye mgonjwa apokee uponyaji, kila aliye na hitaji apokee kwako Bwana, maana wewe kwako kuna utoshelevu. Mungu mkuu, tunakualika jioni ya leo. Asante kwa sababu ya kutukubali sisi Mungu ambao tukustahili, lakini umeamua kutustahilisha jioni ya leo. Mungu, ninakusihi kwa damu yako, pokea na sifa zetu Mungu, pokea ibada yetu Bwana, itakabari Mungu wa milele, kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya ufalme wako. Asante Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya kufa msalabani, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu uko tunajua uko mahali hapa. Asante kwa nguvu zako na uwezo wako. Asante Yesu kwa utukufu wako na uwezo wako. Uko malangoni kwa ajili ya jina lako. Wewe ni mkuu sana, matendo yako ni heshima na adhama. Umejivika kama vazi Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako Mungu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako, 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 magonjwa katie, nguvu za giza zikatie, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni mkuu, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe unaishi na kumiliki. Asante Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako. Sifa na heshima ni za kwako.
Twaungana na wenye uhai wanne wanaomwabudu Mungu. Twaungana na wazee 24 wanaomwabudu Mungu. Twaungana na maserafi na makerubi wanao kuabudu Mungu. Twaungana na jeshi la malaika mbinguni wanaomwabudu Mungu wakisema, ni wewe Bwana wastahili, wewe Bwana wastahili, wewe Bwana kupokea, kupokea, kupokea. Bwana wastahili. Wanasujudu, wanasujudu, wanasujudu wakisema, umestahili, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi. Kupokea, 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 Jehova wastahili. Bwana wastahili
Haleluya! Kweli anastahili kupokea utukufu. Mungu anayetupenda, Mungu mkuu aliyetuumba akatupa fursa ya kuishi hapa duniani. Ukiwa umesimama, tutasoma tukiwa tumesimama kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Kama una Biblia yako utazame, na tuna msaada pia kwenye ubao hapo juu. Na nimeshangaa sana jinsi kiongozi alikuwa anaongoza hapa, akataja sana kitu au mambo ambayo nitafundisha leo. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Bwana asifiwe sana. Hebu mshangilie kwa uhuru kabisa Bwana Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu anajua mahitaji yetu, anajua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Biblia inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa maneno mengine kwamba akapata kibali kwa Bwana. Tunakwenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Sasa chunga hayo maneno yanayofuata. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Shika sana hilo. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba mketi. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa wale wenye mazoea ya kuandika, nimejaribu kufikiri sana somo hili la leo nilipe kichwa gani.
Mwishowe nikafikia hatua ya kusema damu ina nguvu. Utapata kibali mbele za Mungu. Alafu pili, toa sadaka yako. Tunakwenda pamoja wapendwa? Bwana asifiwe sana. Kwanza hakikisha unapata kibali. Katika kupata kibali, maana yake unatengeneza na Bwana, unatubu dhambi zako, unahakikisha msamaha wa dhambi umechukua nafasi. Alafu nenda na sadaka yako, toa sadaka yako. Ndivyo walivyofundishwa Kaini na Habili. Sasa Kaini na Habili wanakwenda mbele za Mungu na wanafika, wanatoa sadaka. Kaini mkulima, Habili mambo ya mifugo. Mungu anatoa kibali kwa Habili, anapokea sadaka yake. Sasa kuna vitu vinatokea baada ya kutoa sadaka yake. Vinatokea kwa wote wawili, kwa kaka mtu na kwa ndugu mwingine. Na ni jambo ambalo sitafundisha sana kwa upana, lakini nigusie kidogo. Ni jambo ambalo wanadamu wengi linawafikia, hasa mmoja anapopata kibali mbele za Mungu, anapopata kibali cha Mungu, wengine unainuka wivu na chuki. Tuko pamoja? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mmoja anapopata kibali, iwe ni kwenye jambo lolote kibali, maana katika mambo yote Mungu anatoa kibali. Kwa hiyo kibali kinapopatikana, maana unapokubalika na Mungu, Mungu anapokubariki, anapokumwagia baraka zake, kuna wengine wanamtukuza Mungu, sawa, umefanikiwa na nini tena, watakutia moyo. Lakini kuna wengine wanaweza wakasema hongera, hongera, lakini ndani ya mioyo yao wamejaa chuki, wivu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Kaini. Lakini Biblia inatuonesha kabisa pale kwamba kumbe Kaini alikuwa na nafasi nyingine. Sema nafasi nyingine. Kwa Kiingereza sema second chance. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwamba ukiona hujapata kibali, ukiona mambo hayajaenda sawa, unarudi tena, unajihoji, unatengeneza, unaongea na Mungu wako, unapata kibali, unasonga mbele. Kwa kila anayenisikiliza sasa, anayenitazama, popote ambapo umeanguka, popote ambapo kuna shida, popote ambapo unaona Mungu amekuacha, usikate tamaa. Inuka, pangusa matope, nenda mbele za Mungu, mwambie narudi, nataka kuanza upya, na Mungu atakupa kibali. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Usikate tamaa. Yawezekana hata pengine wengine wamekuchoka, wamekuacha, wamekutenga. Isikusumbue. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka baraka, pale unapo, wakati mwingine tunatengwa, tunachukiwa, wala si makosa yetu. Mungu ametusimamia, Mungu ametutetea. Na unashangaa kwa nini watu wanainuka wakupinge, wangefurahi. Wewe sio wa kwanza. Biblia imejaa watu namna hiyo. Paulo na Sila wameenda wamemtoa pepo mchafu kwa yule binti, badala ya watu kufurahi haleluya, amefunguliwa, wameinuka, wamesaga meno, wameshika, wamewachapa viboko akina Paulo, wakawatia gerezani. Yaani iko hivyo, sio wewe tu. Kwa kikubwa cha kufanya ambacho napenda sana kuambia watu, ukitaka kupenya na kufanikiwa na kuona nguvu za Mungu, Usiangalie ukubwa wa tatizo, nisikilize vizuri. Usiangalie ukubwa wa tatizo, angalia ukuu wa Mungu wako. Utakanyaga juu ya tatizo, utapenya na utapita upande wa pili. Na waliofikiri kwamba ndio unaanguka, ndio unaachia, wanabaki midomo wazi. Ah, amepitaje? Bwana asifiwe sana. Na baadaye wanapouliza wanaona Mungu wake amemsimamia. Na hatimaye wao pia watavutwa kuja kwa Mungu wako. Unapotengwa kwa haki, unaposemwa kwa haki, unapochukiwa kwa ajili tu umesimama mbele za Mungu na umepata kibali, huna haja ya kugombana na mtu wala kujadiliana. Fikiria juu ya yale ambayo wanakuwazia, fikiria juu ya yale ambayo wameamka kukuzuia. We panda juu zaidi, juu zaidi, kwa sababu sio mtu wa chini. Mungu wako ni wa juu na ni mkubwa na ni mtukufu. Kwa hiyo uwe na mawazo ya juu. Kama umenielewa, piga kelele za shangwe kwa Bwana. Na katika maisha, sheria ya wivu na chuki huwa haunyamazi, havinyamazi. Chuki na wivu havinyamazi mpaka vimetimiza lengo lake. Kishindwa hiyo atakuja hiyo, kishindwa hiyo atakuja hiyo, kishindwa hiyo atakuja hii. Lakini Bwana asifiwe kwa ahadi za neno la Mungu kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa ndugu anachukia. Alafu angalia jinsi ambavyo dhambi ilivyo mbaya. Dhambi isiposhughulikiwa mapema inatengeneza kiburi. Inatengeneza kiburi. Hujawahi kuona watu wamesikia injili, wamesikia injili, wameshauriwa na huyu, wameshauriwa na wale, walivyopuuzia kiburi kimeingia. Anapoletewa habari njema tena, anaweza hata akakutukana akasema vyovyote, usinifuatilie, usinichunguze maisha yangu, shughulika na mambo yako. Kiburi. Wewe unafikiri mimi sitafika mbinguni? Tutakutana mbinguni. Na kwa taarifa yako utanikuta mbinguni. Yaani kiburi kinaweka ukuta ili mtu asitoke nje ya ukuta. Mnajifanya sana malaika. Subirini tu. Subirini. Umeona? We ni Yesu, unanihukumu. Wala hujamhukumu, umemweleza habari njema kwa upendo taratibu. Nasema hivi kwa sababu mimi nilikuwa mmojawapo, nikielezwa habari njema nakuwa na kiburi, wakati mwingine natayarisha tusi ambalo nafikiria nikimpa hili tusi kesho arudi. Lakini kilichokuwa kinanishangaza, wapendwa hao kesho wanarudi tena. Kaka, tusamehe, zile habari za jana tunaendelea nazo. Hawakunichoka. Na kwa sababu hawakunichoka, usichoke kushuhudia watu. Hawakunichoka, ndio maana leo niko mbele yenu nahubiri Injili. Hawakunichoka. Hawakunichoka. Usichukie wala usipambane na mtu. Umeona? Yesu alivyosema hawajui walitendalo, ni kweli hawajui. Sasa huyu ndugu alikuwa na nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kutengeneza apate kibali. Akapotezea hiyo. Sasa Mungu anakuja, sio kama Mungu hajui alichofanya. Mungu anajua. Anajua kabisa ameinuka, ameua. Halafu dhambi ikiongozwa na kiburi huwa ina mikakati. Unajua dhambi haingii hivi, kuna mikakati. Yaani dhambi inapanga mipango. Ukikataa huu nitakuja huu, ukikataa huu nitakuja huu. Yaani dhambi sio ile ghafla bin vu, hakuna dhambi ya ghafla bin vu. Mikakati. Na wakati mwingine gharama kabisa ili ifanikiwe. Sasa angalia Kaini, ilikuwa ni kawaida pengine, au pengine haikuwa kawaida, lakini mkakati mmoja hapo anamwambia ndugu yake, brother, tutoke out, mtoko, twende uwandani. Sasa ndugu yako anakuambia mtoko, tutoke out, twende uwandani, unamkataliaje kwa mfano? Na ni ndugu yako. Hili na lile, Habili hana, wanaondoka. Anajua tunakwenda Pengine tunaenda kuangalia mandhari, labda uumbaji wa Mungu. Tunakwenda pengine tutakuwa na mambo ya kuzungumza ya kifamilia. Tunakwenda pengine tutakuwa na faragha, fellowship ya mimi na kaka yangu. Mikakati. Unafika pale hakuna habari za kuzungumza. Biblia inasema akamwinukia, kwa maneno mengine akamvamia, na kupoteza muda akaua, damu ikamwagika. Mungu anakuja kama hajaona. Yaani Mungu anatupenda jamani. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Na Biblia inasema sehemu nyingine, zamani zile alijifanya kama hazioni. Lakini anakuja anamuuliza tena, sio kwa kiburi wala kwa kumfokea, anamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Maana angeweza kusema tu Kaini, kwa nini umemuua ndugu yako? Lakini vyote vile Mungu anaongea naye vile akimbembeleza, kwa sababu kuna nafasi nyingine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Popote pale wanapotusikiliza na kutuangalia, usiwachukie watu wanakueleza habari njema. Mungu ana mpango na wewe, kuna nafasi nyingine, na inawezekana leo ni nafasi yako, itumie. Biblia inasema siku inayokubalika ndio sasa, saa ya wokovu ndio sasa. Kubali, mpe Yesu Kristo maisha, utoke katika vifungo vya dhambi. Inawezekana kwake aaminie. Oh, haleluya! Yuko wapi Habili ndugu yako? Sasa nimewambia dhambi isiposhughulikiwa inajenga kiburi. Hebu fikiria, zamani sisi ukimjibu mtu mzima hovyo, utaipata. Kama ni mzazi kibao, alafu unaambiwa jioni huli chakula. Kwa sababu gani? Umejibu ovyo. Huyo ni mzazi binadamu au kaka kawaida. Lakini hebu fikiri, Kaini anaulizwa na Mungu, yuko wapi Habili ndugu yako? Anajibu sijui. Mungu aliyemweka duniani, sijui. Alafu akaona sijui haitoshi, huyu ananichezea anjui mimi kama mimi ni Kaini, sijui. Alafu akamwongezea, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Umeona kiburi cha dhambi kilivyo? Kwa maneno mengine ni kwamba ni kama alikuwa anamueleza, wewe si unajidai Mungu, usingezuia nisingeua. Hayupo sasa, unaniuliza uliza nini? Mimi mlinzi wake. Ndio maana yake ukitafsiri mbele. Lakini angalia jinsi ambavyo Mungu amejaa upendo. Angalia jinsi Mungu amejaa upendo. Mungu hakujibu kwa kuchukia, kwa hasira, akamwambia tu umefanya nini? Mstari wa 10, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi, inafumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako. Unapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Afu kiendelea kule mbele, anafika mahali anapewa adhabu kali tu kwa sababu hiyo ya kiburi chake, ya shida yake. Lakini Mungu anampa nafasi, na nafasi ile alimpa, ukiangalia mstari ule wa 7, anamwambia hivi, kama ukitenda, maana alimuona uso umekunjamana. Tunakwenda pamoja? Anamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana? Una ghadhabu? Amechukia. Chuki imeingia, chuki inachochewa na wivu kabisa. Kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7 ndio ile second chance, nafasi ya pili, anamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Maana yake umeanguka dhambini, umeogelea kwenye dhambi, imekushika. Mungu anasema ukitenda vyema, yani ukiamua ukatengeneza, utasamehewa. Lakini ukiendelea kukaza shingo, Biblia hapa inasema inakuotea dhambi, na sio kukuotea tu, Kiswahili kimetumika pale, inakutamani.
Unajua tamaa huwa haiishi, inakutamani. Kwa hiyo mpendwa, ukiona hali ya dhambi, wakati mwingine mtu anasema nimejaribu, nimeshindwa, kila nikijitahidi, natamani kabisa wenzangu jinsi walivyotoa maisha yao kwa Bwana Yesu, yaani laiti ningekuwa kama wao. Lakini jamani, ujue hapo inakuotea, na kadri unavyochelewa ujue inakutamani ili uwe rafiki wa dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mtu mmoja aliandika kwenye kitabu chake, alisema siku zote unaweza kuwa rafiki wa wenye dhambi, lakini usiwe rafiki wa dhambi. Yaani ukifanya urafiki na dhambi umepotea. Lakini kama umempa Yesu Kristo maisha, una urafiki na wenye dhambi, maana yake utawaambukiza nuru. Na Yesu ni rafiki wa wenye dhambi, ndio maana wengine tunahubiri leo, ndio maana wengine tunasifu leo, ndio maana wengine tuna amani leo, kwa sababu ni rafiki. Haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ambia basi kwa namna hiyo damu ya ndugu yako inanililia. Kumbe damu, jamani, hatuimbi bure tunapoimbaga damu ya Yesu inanena mema. Ama hujui, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ina sauti. Anamwambia inanililia. Maana yake ilipomwagika kwenye ardhi ilikuwa inashtaki mbele ya ardhi, inashtaki mbele ya Mungu. Ametoa uhai wangu, e Mungu, kwa sababu umenipa kibali. Ina nguvu. Lakini cha kujifunza pale ni kwamba kumbe alikuwa na nafasi ya kutengeneza na Mungu. Tuna nafasi ya kutengeneza na Mungu. Tungali tunapumua kabla hatujaondoka katika dunia hii. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kikubwa hakikisha, nataka kitu ambacho utajifunza leo. Unapokwenda mbele za Mungu unapata kibali kwake. Unapataje kibali? Kukiri kwamba ni mdhaifu na kwamba umemtenda dhambi, na msaada wako mkubwa ni yeye tu, na hivyo inawezekana. Nimesema wivu huzaa dhambi, huzaa chuki na hivyo vitu, wivu na chuki havitulii mpaka vimetimiza lengo lake. Kwa hiyo lengo la Kaini ni kumua ndugu yake, akampoteza. Anaulizwa, yuko wapi ndugu yako? Sijui. Wakati anajua. Unajua dhambi moja na dhambi nyingine, usipotubu inazaa dhambi nyingine, inazaa dhambi nyingine. Sasa kaua dhambi, uongo juu, sijui. Tunakwenda pamoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na kitu ambacho tunamshukuru Mungu, Yesu Kristo yeye alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Ndicho alichokijia Bwana Yesu. Hebu tusome mstari wa 10 mpaka wa 12. Kuna jambo nataka niliweke sawa pale. Mstari wa 10 mpaka wa 12. Mstari wa 10 mpaka 12 nasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Na ndivyo dhambi inavyofanya. Hebu tuangalie Yohana sura ya 8 mstari wa 34 mpaka ule wa 35. Anaambiwa hautakuwa na kikao duniani, utahangaika. Na ndivyo dhambi inavyofanya kwa watu wasipotubu, wasipotengeneza na Mungu wao, wasipotafuta msamaha, inawaweka mbali na Mungu wao. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 34 na wa 35. Kile kile alichoambiwa Kaini ndicho kilichosemwa na Bwana Yesu, na ndicho kinachotokea hata sasa. Mstari wa 34 anasema, Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yaani anakuwa kwenye vifungo vya dhambi, hana uhuru. Mstari wa 35, wala mtumwa hakae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Umeona hiyo habari? Unapokuwa mwana, mtoto wa Mungu, unatolewa katika utumwa wa dhambi. Hutasumbuliwa sumbuliwa na kutangatanga na vifungo vya dhambi, minyororo ya dhambi. Nakumbuka historia ya watumwa walitolewa sehemu wanazoishi, wakauzwa, wakapelekwa nje ya nchi zao. Kumbuka Biblia inasema, Yesu anasema mtumwa hakai nyumbani siku zote, mbali na nyumbani. Na atendaye dhambi ndio hivyo. Unajua mtu, sisi sote wengine tumekombolewa, unafahamu wakati ulikuwa na mtumwa wa dhambi hutulii. Yaani unapelekwa huku na kule, na unafanya kile ambacho anayekutawala ndicho anataka ufanye. Kuna mijeredi ya namna yake. Tulisoma historia ya watumwa, mtumwa anachapwa mijeredi. Fanya kazi, ninaumwa, mjeredi wap wap, fanya kazi, ninaumwa, fanya kazi, wap wap, anafanya kazi. Anabebeshwa anachoweza kubebeshwa. Na ndio utumwa wa dhambi ulivyo. Wakati mimi sijaokoka, unatamani, yani unajua bwana, habari za Yesu ni za ajabu sana. Usifikirie ambao wanasema waokoke, wanasema hawataki kuokoka, wanataka sana. Ninyi ni mashahidi wenyewe. Mimi nilikuwa nataka kweli kweli, kwa sababu nikiwaangalia wenzangu naona hao jamaa hao wamesha ukata. Umeona? Pesa zao zinabaki, wako vizuri. Kwa saa nyingine unapita, kwa mfano, uona utumwa, nasemea mijeredi kule walichapa mijeredi. Unapita mahali unasema leo nimepata mshahara, sinywi kabisa pombe. Ingawa njia yangu ni pale pale inapita kuna baa, lakini siangalii baa. Takaza macho hivi. Ukipita pale unakuta jamaa wamekaa pale, unakaza macho. Unakaza macho. Alafu baadaye unapigwa na mjeredi wa harufu ya pombe. Wap wap. Naambiwa pita kidogo, pita kidogo hapo. Unajikaza akili, nimepokea mshahara sasa utapungua, kuna vitu vya kulipa. Wap wap, unapigwa tena na harufu ile ya pombe. Alafu baadaye unapitisha macho kwenye zile meza walizokaa, unaona chupa ya baridi, alafu ina vitone tone vya baridi kwenye ile chupa, alafu unaanza kiu ya ajabu kama kuku aliyeona maji. Wap wap, mjeredi mwingine huo. Pita ukae, pata ingalao moja tu, ukipata moja wap, mjeredi wa pili, wap. Baadaye zimekwisha. Sisi tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Na hivyo hivyo katika dhambi nyingine zote tu kuna mijeredi, na bila ya mijeredi ile kuzuiliwa, yani lazima ije nguvu nyingine ya kukuweka huru. Na watumwa waliwekwa huru, waliingilia mataifa mengine wakanunuliwa. Oh, Yesu akatununua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akatutoa katika utumwa. Na ukisoma mstari wa 35, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Anawafungua katika vifungo vya dhambi. Huwezi kujifungua kwenye dhambi peke yako, huwezi kamwe, haiwezekani.
Mimi nakumbuka nilipokuwa kijana nasoma shule, yani nitamani kuokoka tangu zamani. Nasema wiki hii yote yani wiki hii nitajitahidi sana nisitende dhambi. Unarudi nyumbani, nakumbuka safari moja nimeweka madaftari yangu ya sekondari pale pap, leo tena majihesabia kabisa mpaka ifike wakati wa kulala nitakuwa sijatenda dhambi. Kwa hiyo asubuhi yote, alafu unajua ukijifanyisha unaonekana kama zuzu, kama mzuka hivi, kwa sababu sio jinsi ulivyo, yani watu wanakushangaa. Unajua kuna wokovu wa kujifanyisha na watu watajua tu hii sio yake. Kwa hiyo nimeenda shule, wenzangu wananiambia, bwana Hiza vipi? Mgonjwa leo? Najitahidi nisitende dhambi. Kwa hiyo nimejitengenezea aina yangu ya kujilinda. Mbona kama unaumwa? Wakati wa kupumzika vipi tunaenda? Nendeni, tunaogopa kwenda kule kununua vitu wakati wa kupumzika, watanichokoza. Wakinichokoza nitajibu, kwa nitatenda dhambi. Nikajitahidi mpaka saa 6. Niko vizuri. Unaona? Tumetoka, nimerudi, nimeenda nyumbani na hesabu hapo kwamba ikifika saa 2 nitalala bila kufanya dhambi siku hiyo. Kwa hiyo imefika saa 12 nimekaribia kushinda. Naona. Saa 1 mpaka mamangu mzazi akaniambia, leo huko kawaida mwanangu. Kwani kimekutokea nini? Hapana mama, nimeamua tu. Wewe una jambo wewe. Kumbe mimi nahesabu masaa kwamba yes, nitaweza. Imefika, nimepanga kulala saa 2, saa 2 kasorobo. Anapita mtoto ameshika daftari langu la physics lina mchuzi. Nikamshika yule mtoto, nikamfinja, akawa analia, alafu nikamsukuma, alafu baadaye nikasema, unaona umenisababishia siku yangu umeharibu. Nilikuwa nimepanga nisitende dhambi leo, lakini nimetenda dhambi. Hatuwezi wenyewe, yuko Yesu peke yake ndiye anatuwezesha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Anaambiwa damu ya ndugu yako inanililia. Sasa wapendwa, damu ya Yesu Kristo miaka mingi iliyopita ilimwagika, sio tu msalabani, matone yalikwenda mpaka kwenye ardhi, na kila tone lilikuwa ni chozi juu yako wewe, kwamba Mungu huyo anatakiwa kwenye ufalme wako, huyo anatakiwa kuokoka. Damu ilipomwagika ilikuwa ni kilio, kilifika mpaka kwa Mungu. Na unajua damu, watu hawaelewi tu. Ukitafakari damu alafu ukaja ukachukua utoe tafsiri za huko duniani tulizonazo, uichukue damu ya Yesu sasa uilinganishe na damu nyingine, nakwambia hutaacha kusifu damu ya Yesu kabisa. Hutaacha kusifu damu ya Yesu, maana ina nguvu, inanena mambo yasiyoneneka kwa ndimi zetu. Haitoshi kabisa kuenena, kwa sababu damu ni uhai. Damu ni uhai. Nakumbuka binti yetu mmoja, yeye akianguka, ukiona analia, ameona damu. Kama akianguka, yani akianguka pap, alafu anajiangalia kwanza. Anajiangalia kwanza, akiona damu haitoki, anacheka, anaondoka, anaendelea. Lakini akianguka, hata kama ni damu kidogo, kwake yeye damu ni hatari, ameumia. Kwa hiyo akiona vipi wewe umeumia damu, anakuonyesha damu. Damu ina nguvu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe. Damu walitumia mababu zetu makuhani, na hata sasa makabila mengine wale ambao bado hawajapata nuru ya Yesu Kristo wanatumia. Kwa mfano sisi zamani zile nilisikia wazee wetu wakitaka, kama wamekuwa marafiki sana, wakitaka kuunganisha na watoto wao, mmoja anajikata na mwingine anajikata, Wanaweza kuchukua zile damu wakazichanganya kabila letu, sio makabila mengine. Au huyu mzee ananyonya ya mwenzie, alafu na yule mwenzie ananyonya ya kwake, alafu wanasema kuanzia leo sisi sio marafiki tu, sisi ni ndugu. Alafu wanasema watoto wetu kuanzia sasa ni ndugu, hakuna kuoana. Na mnatangaziwa kabisa kwa ule kwa mzee fulani hakuna kuoana. Kisa waliweka agano, na sio agano tu, agano la damu. Tunakwenda pamoja, nifuate tu, baadaye utajua ninamaanisha nini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa hiyo ni maagano kwa damu. Walitumia damu kwa sababu nguvu ya damu ilivyo, ili kulithibitisha agano, mambo yao walioyatamka yasivurugwe, damu ilitumika. Lakini pia nimeona mimi kwa macho yangu nikishuhudia, kama kuna kitu au balaa ziondoke, anachinjwa kuku kwa mfano. Sisi Wasambaa tujue mambo ya ng'ombe, unajua sisi mambo yetu, hata mahari zetu sana sana mbuzi, umeona lakini kuku hivi ndio walikuwa wanatumika sana, umeona. Mbuzi tena si watatu wanne, siku hizi ndio ujanja ujanja, basi tunaweka we, hatukuwa na mambo kama hayo. Sasa imetokea shida, anashikwa kuku. Sasa mnielewe vizuri. Kuku wa kula kuchinjwa kwake ni tofauti na kuku wa ibada, wa zindiko, wa agano. Tofauti. Kuku wa kula anabembelezwa akichinjwa. Unakanyaga bawa, unakanyaga bawa, alafu unambembeleza, unamkuna kuna. Anaona unamtekenya tekenya kama unataka kumpa punje hivi au maji. Mara hata kumchinja kwake ufanye harakati, unaona ti. Anasikia mambo ti. Baadaye unamalizia na unamsaidia kufa, yani umwache tape tape, unamkandamiza, damu inatoka mpaka unahakikisha amekufa. Tunakwenda pamoja. Alafu inaletwa sinia au sufuria, anawekwa pale. Kuku wa kafara. Habembelezwi. Yaani anashikwa anawekwa kwenye kibao au jiwe, alafu panga linapita pale, alafu anaachiwa. Anatapatapa huko. Kule kutapatapa kule ndio unaondosha mabalaa yote ambayo yamekusumbua sumbua, mikosi na balaa, yani unatapanya kule, damu inakoendelea inasamba samba hivyo, alafu inashikwa ile kuku, alafu mnawekeshwa mikono pale, inamiminwa ile damu pale, unanawa. Alafu yule kuhani wa kabila ukoo anatamka maneno, vyosheni usheviza shia, yani yote sasa ambayo yamekuwa yanawasumbua hayatawapata tena. Lakini kilichonishangaza ni kwamba yanarudi. Kumbe damu ya kuku ina nguvu kwa namna ya imani ya kiibada zao, lakini damu ya kuku haiwezi kuondoa mikosi na mabalaa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haiwezi, haiwezi. Na wakati mwingine nimeona nikishuhudia, ikiwa imetokea inaendelea inaendelea, sasa wanasema, wanaanza kutaja mababu, na mnapigishwa na pambio pale na mnakula nyama. Sasa ibada za ajabu sana bwana. Bwana asifiwe, tumeokolewa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuta umeenda wewe kwenye hiyo ibada haupo, wenzio wako Dar es Salaam, utawalia nyama. Unasema hii ni ya Josefu, hii ni ya Agata, hii ni ya Lydia, unawalia kwa niaba. Alafu mnapitishwa kwenye kibanda pale alipochinjiwa kuku, mnapita pale, mnapiga pambio pale, mkitaja mababu. Shokindo ntate hiza kuzimu, shokindo ntate hiza kuzimu, shokindo ntate hiza kuzimu. Wanatajwa wale mpaka waliolala huko kuzimu. Alafu inafika mahali wakiona mambo magumu wanasema, wewe Mungu ambaye una nguvu kuliko miungu yote, tunakuja kwako. Yani kumbe kuna Mungu anayezidi miungu yote. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Maana Hiza baba Sheukindo naye kalala huko kuzimu, wako kuzimu saa ngapi? Yesu hajabaki kwenye kaburi. Yesu yu hai, ametoka kaburini. Bwana asifiwe sana. Ametoka kaburini. Haleluya. Nasema yu hai, haleluya. Kwa hiyo ibada za namna hiyo zisizokuwa na vishindo, ambazo zinaishia mahali, dawa yake ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambayo ilimwagika kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaye Yesu na damu yake Yesu Kristo ambayo imwagika pale msalabani ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Nitaenda haraka haraka kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Waefeso 1:7 inasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa na wingi wa neema yake. Nitarudia. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo kwa damu yake ukombozi wetu unapatikana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Maana ilimwagika ikanena kutupatanisha kati yetu sisi na Mungu, lakini pia ni upatanisho kati ya mtu na mtu na Mungu na Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni ukombozi wetu. Lakini pia damu ya Yesu inatupa kuwa na ushirika na Mungu. Tumezoea neno fellowship, ushirika na Mungu. Ukisoma Waebrania 10:19 utaona huo ushirika na Mungu, faida ya damu ya Yesu. 10:19 Waebrania, tunapata ushirika au tunakuwa na fellowship na Mungu wetu. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Ujasiri wetu tunaupata wapi? Tunapoingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu inatustahilisha, Bwana asifiwe sana, kuingia patakatifu pa Mungu, kwa sababu ndio ukombozi wetu. Bwana asifiwe sana. Na pia kwa damu ya Yesu ni dozi kamili, ni tiba kamili kabisa kwa kila udhaifu ambao unatufika, unatupata kama tunaoishi katika dunia hii yenye mahangaiko mengi. Hebu tuangalie Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio Yesu. Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Haleluya. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Mwisho tusome wote pale, 1 2 3. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tena, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tumepona. Kila kipigo na tone la damu lilipotoka ilikuwa ni dozi kwa shida ambazo zinatupata. Kila kipigo na damu ilipomwagika ilikuwa ni uponyaji kwa ajili ya madhaifu yetu. Kwa damu ina nguvu na damu ya Yesu ni zaidi. Hizo za wanyama nimetoa mifano tu, watu wanafanya, lakini mambo yanarudi pale pale. Lakini damu ya Yesu ni kiboko ya vyote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wangapi huwa wakioga wanatumia sabuni? Wengine anauliza mchungaji masiara, swali gani hilo? Utaogaje bila sabuni? Sasa inaweza kuwa ni ya kwangu au vipi, lakini mimi nasema damu ya Yesu ndio sabuni yetu, sabuni kiboko inayosafisha, hakuna takataka inayoweza kubaki.
Haleluya, haleluya. Hebu angalia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Uone kwa nini mchungaji Hiza anasema damu ya Yesu ni sabuni kiboko. Nimeona sabuni wanatangaza matangazo mengi kabisa, ingawa mwenye sabuni hataji sabuni ya mwenzie kwamba mbaya, anasema hii ni sabuni kiboko, inapita sabuni zote. Unaona, hakwambii inapita sabuni fulani sabuni fulani, maana kisheria unaweza ukafungwa. Inapita sabuni zote. Na kama damu ya Yesu ingekuwa inatengeneza sabuni na ni sabuni inayotakiwa na dunia nzima kwa ajili ya dhambi, hakuna mtu angesimama kushindana na Yesu kwa biashara ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi: tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Na hapa wale wapendwa wenzetu ambao bado wanachelewa kumpa Yesu Kristo maisha, mstari huu useme nao. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Mstari wa 7 ndio sasa sabuni inatajwa vizuri kweli hapo. Bwana asifiwe sana. Bali tukienenda nuruni, yani tukikubali kuondokana na uchafu tulionao, tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Ah, jamani, angalia sabuni inakuja pale. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo nikupe nafasi siku ya leo utengeneze maisha na Bwana Yesu, upate kibali, dhambi zako zisafishwe, upate kibali. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nini kimekusumbua kwa muda gani? Taarifa za daktari zimekuambia haiwezekani, lakini Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Ukimwamini Yesu, dozi kamili unapokea na unakuwa huru. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni nini kinakuletea shida? Damu ya Yesu itanena mema kwako siku hii ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Maana kwa damu yake tunapata ukombozi. Haleluya. Kwa damu yake tunapona. Haleluya. Kwa damu yake tuna ulinzi. Haleluya. Na kama waganga na washirikina na wachawi wote wana kitu wanaita zindiko. Unazindika kwenye biashara yako, unazindika kwenye nyumba yako, unazindika mahali wasikuletee shida wote. Zindiko la uhakika kabisa linalopita mazindiko yote ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu jizindike leo na damu ya Yesu Kristo kwa dhambi zako. Jizindike leo kwa biashara yako. Jizindike kwa mume wako, kwa mke wako. Jizindike kwa watoto wako. Zindiko la Yesu, hapenyi shetani wala havuki, maana ni damu ya thamani sana iliyomwagika pale msalabani. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, umemwelewa mchungaji au inapita hewani? Hebu simama kwa miguu yako huku unamshangilia Bwana kwa makofi mengi na vigelegele kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Praise tafadhali. Naomba mpite kwenye vyombo, tuimbe damu ya Yesu inanena mema. Na tunapoimba popote pale wanapotusikia na kutuangalia, ni kipindi cha kutengeneza maisha na Bwana Yesu sasa. Haleluya, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Damu ya Yesu ina nguvu. Haleluya. Nasema damu ya Yesu ina nguvu. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Piga kelele za shangwe. Shetani ajue kwamba tunamtukuza Bwana Yesu. Tuna dozi ya uhakika, damu ya Yesu Kristo. Popote pale ulipo, kama uko mahali hapa na unatuangalia sehemu nyingine mbalimbali, tunapoimba wimbo huu, jiandae kumpa Yesu Kristo maisha.
Jiandae kupeleka yale yanayokusumbua mbele za Mungu. Na tunapoimba unasema nataka kutengeneza maisha na Bwana Yesu. Uko hapa, pita mbele tuombe pamoja. Inawezekana ulikuwa unatembea na Yesu vizuri, uko katikati upepo kwa kupeperusha, unaweza ukapata nguvu mpya siku hii ya leo, ukarecharge, ukajaza tena nguvu. Chukua nafasi hiyo, wala usiogope. Na wewe uliyeko maeneo mbalimbali unatuangalia, hapo ulipo unaweza kutengeneza maisha na Bwana Yesu. Kwa hiyo praise wanapoimba, chukua nafasi, pita mbele, tuombe pamoja. Wewe ulioko kwenye vyombo huko vingine huwezi kuja mbele pamoja nasi, hapo hapo kama ni kwenye TV, inua mkono wako, inamisha kichwa chako, tutaomba na Mungu atakukutana na wewe hapo ulipo. Praise team tafadhali.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya msamaha iyo inanena mema.
Njoo tuombe kwa yale yanayokusumbua, hata kama ni udhaifu kwenye mwili wako, magonjwa, nguvu za giza zimekuvamia, pita mbele tuombe kwa pamoja.
Damu ya Yesu inanena mema.
Chukua nafasi hiyo sasa.
Damu ya Yesu inatusafisha.
Karibu tuombe pamoja. Inatusafisha.
Damu ya Yesu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu ya Yesu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu ya Yesu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu ya Yesu iyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya utakaso iyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Iyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inatutakasa.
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 Inatutakasa. Damu inatutakasa.
Inatutakasa. Inatutakasa.
Hiyo inatuokoa.
Inatutakasa.
Inatuokoa. Inatuokoa.
Inatukomboa.
Inatuokoa.
Inatukomboa. Naomba uinue mkono wako mmoja juu, hata ukiweza yote miwili. Wewe unayetuangalia kwa njia ya mtandao, unataka kumpa Yesu Kristo maisha, unataka kutengeneza na Bwana Yesu, lakini kuna mambo pia yanakusumbua. Ni vizuri utengeneze na Yesu upate kibali. Sema nami maneno haya: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia habari zako kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Tumepona kutoka vifungo vya dhambi, tumepona kutoka vifungo vya magonjwa, tumepona kutoka misukosuko ya kila aina. Ninakupa maisha yangu Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote. Asante kwa kunifia msalabani. Katika jina lako Yesu, ninaamini umenikubali. Sasa mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Asante kuniandika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunifia. Asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Mimi nimepona. Amen. Haleluya. Haleluya. Na kama umeomba maombi haya kwa moyo kabisa, wewe uliyeko sehemu mbalimbali ukituangalia hapa Tanzania na nje ya Tanzania, basi Mungu amekuokoa, wala usiwe na mashaka. Tafuta mahali ambapo watu wanamtukuza Mungu, nenda kajihudhurishe pale, waeleze, jiunge nao ili waweze kukusaidia kuendelea kumpenda Bwana Yesu. Na sasa tunaingia kuomba na kukataa kila fujo ya shetani ambayo imetusumbua, inatusumbua. Na popote pale ulipo unaweza kushirikiana pamoja nasi na nguvu ya Mungu ipo kukusaidia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inua mikono yako juu na kila mmoja anaweza kuomba, mlilie Mungu, mwambie kile ambacho unataka kusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukiamini juu ya nguvu zako, tukiamini kwamba damu yako ina nguvu, tukiamini kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona, tukiamini kwamba tukikuamini wewe Bwana wa majeshi tunakuwa huru na si huru nusu, tunakuwa huru kweli kweli. Na sasa tunamtangazia adui shetani kwamba ni mwisho kututesa, ni mwisho kutuonea. Sikia shetani na jeshi lako, una masikio, haraka ni kutii na kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya magonjwa toweka kila mahali ambapo umeshika, funguka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, pepo wachafu, magonjwa yanayosumbua yamekuwa sugu katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo, haraka ni kutii na kuondoka. Pale nyumbani, mahali popote wanapoangalia na kusikia, na hapa katika jengo hili, katika jina la Yesu Kristo, achia, toka shetani katika jina la Yesu Kristo, toka maumivu katika jina la Yesu Kristo, toka vifungo, hama katika jina la Yesu Kristo. Hali yoyote ya kuchanganyikiwa, ya kukosa kuwa na ubunifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, popote pale ambapo adui ameshika, haraka ni kutii na kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona katika jina la Yesu Kristo. Tunakiri uponyaji, tunakiri ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iko nguvu ya uzima, iko nguvu ya uponyaji, iko nguvu ya msamaha, iko nguvu ya kuinuliwa, iko nguvu ndani ya damu ya Yesu, iko nguvu ndani ya damu ya Yesu, iko nguvu ndani ya damu ya Yesu, iko nguvu ya kupona magonjwa, iko nguvu ya kusamehewa dhambi, iko nguvu ya kuzishinda nguvu za giza, iko nguvu ya kushinda ufalme na mamlaka za giza, iko nguvu ya uzima. Iko damu ya Yesu inayoponya, iko damu ya Yesu inayoisha, iko damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ina uwezo na mamlaka, ina nguvu. Hiyo damu ya msalaba, hiyo nguvu ya Kalvari, hiyo nguvu ya Yesu Kristo, hiyo nguvu ya damu ya Yesu, kazi za kuzimu, kazi za giza zinaharibika, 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 zinaharibika katika jina la Yesu. Kazi za giza zinaachia. Damu ya Yesu ina nguvu, ina uweza, ina mamlaka. Damu ya Yesu ina nguvu, ina uweza, ina mamlaka. Damu ya Yesu inaziharibu kazi za mizimu, kazi za kuzimu, kazi za magonjwa, kazi za mapepo na uchawi na uganga. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Yesu Kristo inanena mema juu yako, ikanena mema juu yako. Hiyo damu ya Yesu inanena mema juu ya Tanzania, inanena mema juu ya familia yako, inaweza kunena mema kwenye ndoa yako, inaweza kubatilisha mashauri ya wachawi, inaweza kubatilisha damu za waganga, damu za kuzimu, damu za mizimu, damu za ufalme wa giza zinabatilishwa, zinabatilishwa, zinabatilishwa. Tunayo damu ya Yesu Kristo inayosimama upande wetu ikizibatilisha kazi za ufalme wa giza na mamlaka ya giza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Kalvari katika jina la Yesu, kila aina ya ugonjwa unaharibiwa, kila aina ya ugonjwa unaharibiwa, kila aina ya mauti inatoweshwa.
Inatoweshwa kwa hiyo damu ya Yesu, kwa njia ya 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 damu ya Yesu. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu, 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 iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Uko uzima katika jina la Yesu, uko uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu za uchawi zinaharibika kwa damu ya Yesu, zinaharibika kwa damu ya Yesu, zinaharibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapo hospitalini damu ya Yesu inanena mema, hapo nyumbani damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inauisha, damu ya Yesu inaondoa magonjwa, damu ya Yesu inaweza, inaweza, inaweza. Nguvu za mauti ziharibike. Chia, chia, achia, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu inaweza, katika jina la Yesu. Falme za giza haribika, haribika, haribika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu kila kifungo kinakatika, kinaharibika, kinaharibika, kinaharibika. Damu ya Yesu inabatilisha damu zilizomwagika kwenye madhabahu ya mizimu, kwenye madhabahu ya ukoo, kwenye madhabahu ya waganga, kwenye madhabahu ya giza, katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu ya Yesu inalipa, inalipa madai yanayodaiwa. Hiyo damu ya Yesu inalipa madai wanayodai. Iko damu ya Yesu inayolipa. Damu ya Yesu inalipa, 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 inalipa. Omba, omba, hiyo damu ya Yesu inalipa, hiyo damu ya Yesu inalipa madai wanaodai mizimu, wanaodai mapepo, wanaodai kuzimu. Hiyo damu ya Yesu inalipa, inalipa, inalipa madai yao. Damu ya Yesu inalipa, inalipa kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Kalvari inalipa, hiyo damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kwa jina la Yesu, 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 inanena mema kwa jina la Yesu. Mizimu na kuzimu kumeharibika, kumeharibika. Hiyo damu ya Yesu inalipa, inalipa. Mizimu na mizimu inaharibika, kuzimu na mizimu toka, achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, mizimu inaharibika, malango ya giza, achia, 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 mizimu toweka, nguvu za giza toweka, nguvu za kuzimu toweka, haribika, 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 achia nafsi yake, achia fahamu zake, achia, achia miguu yake, achia, achia, achia miguu yake. Hiyo mizimu inaharibika, kuzimu kunaachia kwa damu ya Yesu. Mashimo, nafsi zilizokaa mashimoni, achiliwa, achiliwa, achiliwa. Nafsi zilizokaa gizani, achiliwa, achiliwa. Madhabahu zinavunjika, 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 zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Moto ulao pita, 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 moto ulao pita, pita kwenye huo mti, pita, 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 pindua kazi zao, haribika.
Tii shetani na kuondoka haraka katika jina la Yesu Kristo.
Chia, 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 anatoka, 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 anatoka.
Pesi katika jina la Yesu. Toka, toka, toka katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima.
Achia kwa jina la Yesu, anatoka, anatoka, anatoka kwa jina la Yesu, anatoka kwa jina la Yesu, anatoka kwa jina la Yesu, anatoka kwa jina la Yesu. Achia, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mizimu haina nafasi tena, haina nafasi tena. Haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za mauti, chia, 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 Chia mauti, toweka, toweka kwa damu ya Yesu, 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 toweka kwa damu ya Yesu. Achia, chia, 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 toweka, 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 toweka kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, awe huru, awe huru kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mungu aliye hai, kwenda kinyume na nguvu inayomsubiri na huyu, toka, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Falme za giza haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu. Nguvu za mauti, chia, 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 moto ulao pita. Baba, asante kwa damu yako, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu, inabatilisha mashauri ya wachawi, mashauri ya waganga, madhabahu, vifungo, maagano yanabatilishwa, maagano yanabatilishwa, yanavunjika, maagano ya giza yanaharibika. Agano la Bwana linasimama milele, linasimama milele, linasimama milele. Kwa hiyo damu ya msalaba, kwa hiyo damu ya Kalvari, kwa hiyo damu ya Kalvari. Mfalme wa Mungu wetu, katika jina la Yesu. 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 Moto ulao pita, pita, pita. Kila chakula kinaharibika, kila chakula kinaharibika, kila agano la chakula linakatwa, linavunjika, halitasimama. Yes, halitasimama. Toka, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake. Roho uzima kwa damu ya Yesu, roho uzima kwa damu ya Yesu, roho uzima kwa damu ya Yesu. Kila agano lililowekwa kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vinywaji, linakanyagwa, linakanyagwa, linakanyagwa kwa damu ya msalaba, linaharibika kwa damu ya Kalvari, linaharibika kwa damu ya Kalvari, linaharibika kwa damu ya Yesu, linaharibika kwa damu ya Yesu. Halitasimama tena, halitakaa tena. Moto ulao kwa damu ya Yesu, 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 uzima kwa damu ya Yesu, moto ulao kwa damu ya Yesu, moto ulao kwa damu ya Yesu. Pisa na uweza wako zinapinduliwa kila mamlaka na madhabahu zilizosimama za ufalme wa giza. Achia tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi. Damu ya mwana kondoo inapita kunena mema, inabatilisha mashauri yao. Nguvu za nyoka na sumu za nyoka, teketea, haribika, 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 haribika. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yake, achia maisha yake. Moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, pita na uzima wako kwa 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 damu ya Yesu. Yes, hiyo nguvu ya msalaba, nguvu ya Kalvari, nguvu ya Kalvari, nguvu ya Kalvari, nguvu ya Kalvari, nguvu ya Kalvari. Kila agano limekufa, limekufa. Agano la giza, agano la uchawi, agano la uganga limekufa. Haribika, haribika, haribika kwa damu ya mwana kondoo. Chia, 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 toka, achia kwa damu ya Yesu.
Naichomoa ndio, naitoa hiyo, inatoka hiyo, inatoka huyo mwanaume anawaka moto, moto huo, moto huo, moto huo, moto Mtakatifu. Hiyo pete inatoka.
Toka, achia kwa damu ya Yesu.
Na hao watoto wa kiroho tunaua wote, hao watoto wote fire riko shandarabakoria, hiyo wote ni moto, wote ni moto.
Achia, achia, na kata kila kifungo. Hiyo damu ya mwana kondoo pita, sambaratisha, batilisha mashauri yao.
Nafungua hiyo pete, tunaivua hiyo pete, tunaivua, tunaivua hiyo pete,
Ngome inavunjwa, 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 inavunjwa kwenye ule mti, inavunjika kwenye ule mti, inavunjika, imeharibika, haitasimama tena, haitasimama tena, haitasimama tena.
Wewe mwanaume nimekugawa kwa njia ya ndoto, toka chini, nimekanda
Huo mkanda unakatika, mkanda unakatika. Yes, katwa, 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 toweka, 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 chia, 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 chia. Anatoka shimoni, anatoka shimoni, anatoka. Agano limekufa, agano limekufa kwa damu ya Yesu. Achia, agano limekufa, toweka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shimo na kuzimu vimeharibika, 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 vimeharibika. Toka, haribika kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza haribika, kome na kila mzigo mzito na nira mliomwekea, katika hiyo nira, katika hiyo nira, katika hiyo nira, inakatwa, inakatwa na mizigo yote inaondoka. Kila nira, kila mzigo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nira za uchawi, nira za uganga, nira za kuzimu, toka, achia, acha maisha yake, toka, mamlaka na nguvu haribika, toka, roho uzima kwa damu ya Yesu, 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 wanaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu pita, pindua kila kilichosimama kwa njia za giza, kinaharibika, hakitakuwepo tena. Maonevu mwisho, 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 uonevu mwisho, uonevu mwisho, huo uonevu mwisho, huo uonevu mwisho, hawatasimama tena. Maonevu ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Mauti na kuzimu, mauti na kuzimu vinaharibiwa, mauti na kuzimu havitakaa, havitakaa, havitakaa. Chia, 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 achia, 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 achia. Yes. Damu ya mwana kondoo inanena mema, inanena mema kwenye tumbo la uzazi, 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 inanena mema, inabatilisha mashauri ya waganga wote, yote batilishwa, batilishwa. Hamtafaulu tena kumtesa, kumwonea, hataonewa tena. Uonevu umekwisha, umekwisha. Enyi mizimu na kuzimu, haribika, haribika, haribika. Achia, achia maisha yake yanawekwa huru, yanawekwa huru, yanawekwa huru. Kila agano lililokaa mauti, achia, achia, achia hayo maumivu, toweka. Vifungo vinaondoka, toweka. Uvimbe unaondoka, toweka. Uvimbe unaondoka, chia, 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 kwa damu ya mwana kondoo, toweka, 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 toweka. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Damu ya uzima, damu ya Kalvari inabatilisha mashauri yao, magonjwa, vifungo, batilika, uvimbe, uchungu, potea, roho ya uchungu, potea, roho ya mauti, achia, chia, chia, chia nafsi yake, chia maisha yake, chia nafsi yake, chia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Yes, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Anafunguliwa, anawekwa huru, anafunguliwa, anawekwa huru. Kila kifungo na agano potea, achia, achia pande wa kushoto, achia, achia pande wa kushoto, yanabatilishwa hayo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Batilika, haribika, mkanda unakatwa, Mkanda unakatwa, huo mkanda unakatwa, huo mkanda ukatike, huo mkanda uharibike, huo mkanda uharibike. Ndio unakatika, haribika, toka kwa damu ya Yesu. Endelea. Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwenye tumbo la uzazi, kwa mama wajawazito, damu ya Yesu pita, pita, pita. Kila cha adui kibatilishwe, kila cha adui kibatilishwe katika tumbo la uzazi. Damu ya Yesu pita, batilisha mashauri yao yote ya wachawi na waganga, hawatafanikiwa kuua katika jina la Yesu. Tunaamuru kila cha adui haribika, hiyo damu ya Calvary pita kwenye hilo tumbo la uzazi. Ndiyo, damu ya Yesu inafanya matengenezo, inafanya uzima. Uvimbe uliokaa kushoto na kulia, potea, potea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakushukuru wewe Baba kwa ajili ya uponyaji juu ya watoto wako na juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Tunakushukuru wewe Baba kwa uzima wako na neema yako juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu tuponyaye, wewe ni Mungu tuponyaye. Tunakushukuru wewe Bwana, sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya! Shangilia Jehova aliye hai. Nenda na uzima wako, nenda na uzima wako, nenda na uzima wako. Karibu mtolee Mungu sadaka, karibu mtolee Mungu sadaka. Nenda na uzima wako, karibu mtolee Mungu sadaka. Praise team wakiimba.
Lakuni safi sina ila damu yake Yesu. Apendezewi Mungu bila
Uliotupa tumeleta sadaka mbele yako, ukazibariki hata muda watoto wako walioutoa kufika hapa kanisani, ukauhesabu kama sehemu yao ya sadaka, sadaka ya muda pia. Kwa hiyo ukawabariki kwa dakika, saa, nyakati na wakati unaotupa kuishi hapa duniani. Nguvu ya damu yako ikaonekane katika kila eneo la maisha yao. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu, tukiamini kwamba wewe ni Mungu na wala hatuna mwingine. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba pia kwamba tutakapoelekea sehemu zetu tunakoishi, utatufikisha huko salama. Wenzetu wote ambao wamekuwa wakitusikiliza kwa njia nyingine mbalimbali, nao pia Bwana ukawabariki. Endelea kuponya huko majumbani, endelea kuponya wakiwa njiani, endelea kuponya kila wakati wanapokuita. Wewe ni wewe yule, hujabadilika jana na leo na hata milele. Ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaomba, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwani wako ni na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani tukijua kwamba damu ya Yesu ndio ukombozi wetu. Hallelujah. Amen. Amen.